Bima Pub, urahisi wa maisha.
Na mbunge wa jimbo la Kisarawe kakangu Daktari Selemani Jafo, Mheshimiwa Katibu Tawala wilaya ya Kisarawe, Mheshimiwa Emi Msagarufu Hakimu Mkazi Mfawidhi Kisarawe, Kamati ya Ulinzi na Usalama, Mheshimiwa Mkurugenzi mamangu Beatrice Dominic, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri ya Wilaya ya Kisarawe kakangu Kizwezwe, lakini vile vile Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri, kwa umuhimu naomba nitambulishe Mheshimiwa Diwani Abeli Mudo ambaye ndo mwenyeji wetu wa hii kata ya Kisarawe. Mheshimiwa Waziri, naomba utambue uwepo wa Mama Mkoka, mama yetu mpendwa kabisa, diwani wa viti maalum ambaye tunaye hapa. Naomba tutambue uwepo wa Mama Karamu ambaye naye ni waziri kwetu. Leo Kisarawe ni siku kubwa sana na muhimu. Naomba niwapongeze sana dada yangu Mheshimiwa Emi pamoja na watumishi wote wa mahakama kwa kazi kubwa sana na nzuri ambayo mnaifanya Kisarawe. Mheshimiwa Waziri, wewe ni mtu unayependa haki na utu. Sambamba na hilo, tunatambua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na mgombea pekee amekuwa akiunda kamati mbalimbali kwa ajili ya kusimamia, kuelekeza na kuona kwamba wananchi wanapata haki zao. Ndugu zangu wananchi, tumeona igizo limechezwa hapa ambayo baadhi ya maeneo hiki kitu kinachoendelea ni cha ukweli. Kama mnavyojua kwamba tulikuwa na programu moja inaitwa Operation Ondoa Dhuluma pale Homboza. Ni washukuru sana watumishi wote wa mahakama ya Kisarawe wakiongozwa na dada yetu Emi pamoja na jeshi la polisi. 60% tumeleta amani, furaha katika kata ya Homboza kule Msimbu, na tunaendelea na hilo tukiwa wamoja kama hivi na vyombo vyetu vinavyosimamia haki. Mimi kwa utendaji, Mheshimiwa Waziri wa mahakama yetu ya Kisarawe, wanasema kwamba hata sisi binadamu tuna changamoto zetu, lakini kwa huu muda mfupi ambao nimekaa hapa Kisarawe, mahakama inafanya kazi nzuri sana. Sio vizuri hata sisi nyumbani unaweza ukawa na watoto 10, sio rahisi wote wakavaa suti, lakini ukikuta umevaa suti 8, wawili hawajapata, wawili watalalamika. Kisarawe ina jumla ya wakazi kwa takwimu za sensa 2022 watu 159,000, wote wanahudumiwa na mahakama yetu. Ni ngumu sana kuwaridhisha, lakini kwa hiki kitendo kidogo ambacho wamekifanya, ambacho wanaendelea kupambana, tuwapongeze sana mahakama hii. Ikiwa ni wiki ya sheria ambayo nchini kote inaadhimishwa, lakini Mheshimiwa Waziri, tunajua ulikuwa Arusha na kazi kubwa sana na nzuri ambayo Mheshimiwa Rais amekupa ya kushughulikia viwanda nchi nzima, ukasema DC wangu, kwa kazi nzuri inayoifanya na mahakama nitahakikisha nakuja kushirikiana nanyi katika hii. Na Mheshimiwa Waziri kwa kweli amefika leo asubuhi kutoka airport, hata hajabadili nguo nyingine, akasema DC nakuja hivi baadaye tunaendelea. Na baada ya hapa anasafiri umbali wa kilomita zaidi ya 60 kwenda Bwama. Tunahitaji viongozi kama Jafo, tunahitaji mawaziri kama Jafo, tunahitaji watumishi wanaogusa maisha ya wananchi kama Jafo. Na haya yote Mheshimiwa Waziri Jafo, kwa kazi nzuri na maelekezo ya Mheshimiwa Rais unayofanya, nasi tunakuombea sana kwa haya mema. Waswahili wanasema mtenda mema hulipwa mema. Baada ya kusema hayo, sitaki niongee sana. Naomba kile kikundi ambacho kimeigiza hapa haki kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri na mimi na kuu yangu tunawapa zawadi ya shilingi 100,000.
Makofi.
Naomba kile kikundi kije hapa, lakini kilichoigiza hapa cha mwisho kile.
Kile kikundi kilichoigiza.
Lakini Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Emi hakimu wetu mfawidhi wilaya ya Kisarawe pamoja na timu yake, tumekuwa na ushirikiano wa hali ya juu sana sana. Mheshimiwa Waziri, pale anapo na jambo anakuja, nilipo na jambo tunashauriana, tunaenda. Changamoto zipo sana, migogoro mingi ya ardhi. Naomba niwahakikishie wananchi wa Kisarawe kwa uongozi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan awamu ya 6, Pamoja na utendaji mzuri sana wa Mheshimiwa Waziri Jafo, mbunge wetu, na watumishi wetu wa mahakama, tunaomba tuwahakikishie mtaenda kupata haki zenu nyote, hakuna mtu atadhulumiwa. Tunaenda na mwendo wa shosho. Tulikuwa tunatafuta madalali 27. Mheshimiwa Waziri, ninavyokuambia sasa zaidi ya madalali 14 wapo Keko. Kwanza tunawafundisha nidhamu, tutawapiga show mpaka ambaye hapati sheria tutamshughulikia. Yaani tutakushughulikia. Sasa kukushughulikia, hakimu ana utaratibu wake na DC ana utaratibu wake. Kwa hiyo tutakushambulia kama vile unavyoona sungura anakamatwa na mbwa. Tunataka kila mtu aishi kwa kufuata haki, sheria na utaratibu. Kama una pesa kasaidie wewe masikini, usitumie pesa kupokonya haki ya mtu. Na mimi nazidi kukuombea dadangu Emi, sisi hapa duniani tunapita. Kwa haya unayetenda mema pamoja na timu yako yote, mimi naamini tukiendelea hivi makazi yenu kule mbinguni yatakuwa mazuri sana, japo hatujui lini. Nami naomba nikuhakikishie kwa kushirikiana na halmashauri tumekuwa tukifanya kazi kama timu, na tumpongeze mkurugenzi kwa kweli amekuwa pamoja na timu yake Wizara ya Ardhi tunasimamia haki sana. Na mkurugenzi kwa mambo mazuri aliyofanya, Mheshimiwa Rais akasema narudi na kurudisha tena Kisarawe, alikuwa amestaafu. Kigezo madiwani wote na watendaji wa afisa tarafa na mwenyekiti wa halmashauri yuko hapa, naomba unisaidie mwenyekiti wa halmashauri kule kwenye kata watusaidie, kwa sababu Mheshimiwa hakimu akija na watu wake, badala ya diwani kusafiri na wananchi kuja nao mahakamani, itakuwa amekupunguzia mzigo kule kwenye kata. Kwa hiyo wajitokeze. Nikuombe mwenyekiti wetu wa halmashauri, pamoja na kazi kubwa na nzuri unayoifanya chini ya chama chetu cha Mapinduzi, tusaidie kutoa maelekezo kwa madiwani wako na wachache walioko hapa. Mheshimiwa hakimu atatoa ratiba, tujitokeze kwenye kila kata wanapofika. Kata ni kubwa kutokana na jiografia yetu, lakini watafika. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niwashukuruni sana kwa kujitokeza kwa mapokezi makubwa mazuri kwa waziri wetu. Ana kazi nyingi sana. Mimi namuita huyu ni flying waziri. Kwa sababu gani? Anafanya kazi kubwa, ndio maana Mheshimiwa Rais amemwamini. Na mimi nataka nikushukuru Mheshimiwa Waziri, kuna mpinzani, mimi sio DC.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.